Nimguse, hali yangu itakuwa imeisha. Na kwa sababu ni Mungu ama huyu ana uwezo, akasikia ndani yake kuna mtu binti mmoja amesema akimgusa hali yake itaisha. Licha kuwa kulikuwa na umati mkubwa, akawa amejua yuko mmoja ambao anahitaji msaada kutoka kwangu, na ameamini akinigusa hali yake itaisha. Alikuwa ameamini, akajua yuko, na alipomgusa si hali yake ikawa mzuri. Haleluya. Sema aliamini yuko mmoja mwenye uwezo na mamlaka, nikifika kwake nikigusa hali itaisha. Nasi tunajua yuko mmoja mwenye uwezo na mamlaka, naye amesema mahali alipo nasi tupo. Na akasema basi tumefanyika viumbe vipya katika ufalme mpya. Si ni kweli? Haleluya. Nasi tu wana wa mfalme. Haleluya. Kwa hivyo sasa tusiache nafsi zetu zipate shida. Hapana. Kitu chochote kinachosumbua nafsi yako, mwambie Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Ile ambayo inafanya nafsi yako inasikitika, nafsi yako inasikia uzito, mwambie Yesu Kristo. Haleluya. Haijalishi ni nini, ni nini ambayo nafsi yako inasikia inalemewa. Haleluya. Chochote kile ambacho unasikia nafsi yako imebebana nayo, imekuwa ni mzigo, nafsi haijapata kupumzika kwa sababu ya hiyo hali, patie Yesu Kristo. Haleluya. Haijalishi ni ya family, ni ya jamii, ni ya kazini, ni ya marafiki, ni ya whoever, but your nafsi inasikia uzito, pelekee Yesu Kristo. Haleluya. Haijalishi ni kazi. Kazi inakuletea nafsi yako inasikitika, inasononeka kwa ajili ya kazi, mpelekee Yesu Kristo akupatie suluhisho. Kweli ni masomo, nafsi inasononeka kwa sababu haishiki vizuri, mpelekee Yesu Kristo, mwambie Bwana, hii nafsi yangu inasikitika kulingana na hii hali, imekuwa ni mzigo kwangu, siwezani nayo kubeba tena, nipumzishie hii hali. Haleluya. Haijalishi ni nini, ni chochote kile unachokifanya, ukifanya hakiendi, ukifanya hakitembei, nafsi yako inasikitika, inasononeka katika hiyo hali, wakati ni sasa. Halo, usingoje, wakati ni sasa. Amesema tumpelekee, na yeye anatujali, na yeye ana uwezo, na yeye ana mamlaka, ili nafsi zetu zifurahi, ziweze kumpa sifa. Halo, wajua kwa nini? Ili nafsi ifurahi, iweze kumtukuza Mungu, iweze kumwimbia, iweze kufurahi kwa sababu yale ametenda. Itafurahi vipi ikiwa ina mzigo, imelemewa upande fulani? Utakuwa huru vipi wa kuchangamka ikiwa nafsi inasononeka? Kuna mambo fulani yameishika, kuna hali fulani imeshika nafsi, inasikia kuugua. Itafurahi vipi? Haiwezi, kwa sababu imelemewa na mzigo, imelemewa kwa sababu ya condition fulani, imeilemea hiyo nafsi, haina uhuru wa kuweza kumshukuru Mungu wala hata kumtukuza kwa sababu ya hali fulani imelemea nafsi yako. Anasema hiyo using'ang'ane nayo, huwezani nayo. Ndio maana imekushinda, huwezani nayo hiyo, huwezani nayo. Brothers and sisters, take it to our Lord Jesus Christ. He's going to relieve that pain you are going through. Hiyo uzito ambao unaupitia huwezani nao, umejaribu imekushinda, huwezani na, mwachie, mpelekee mwenye nguvu na mamlaka. Amesema mpelekee, usiulize atafanya namna gani, yeye anajua vile atafanya. Hiyo ni kazi yake, kazi yako kumpelekea. Yeye anajua vile atafanya, atakuelezea vipi, atakwambia vipi, hiyo ni yake. Usiingilie kazi yake, wewe ingilia yako, mpelekee. Mwambie Bwana, nafsi yangu unaijua, unajua kile kitu kimeigandamiza, kimeifanya iwe nzito. Haya, atadili nayo. Halo, Sio wana wa Mungu ambao ni wana waita wapumbavu. Kwa sababu gani? Wana hali anang'ang'ana yeye mwenyewe. Wafikiri Mungu ataingilia? Haingilii kati. Haleluya. Eh? Mpaka atizame wewe umwambie Bwana, si ni msaidizi? Mwambie Bwana, hii hali inanishinda. Haleluya. Na Mungu anatujua. Haijalishi ni nini, anajua kile unapitia ni nini. Ni ipi ambayo inafanya nafsi yako inasononoka, inachoka, inakuwa na uzito, inalemewa. Nafasi iko, using'ang'ane na hiyo kazi. Haleluya. Ndio maana unakuta watu wa mataifa wengine wanaenda wanajinyonga, wanaenda anaanguka ndani ya feri, anafikiri atasort out that problem. No. Ikiwa imekushinda sasa utasort out nini? Yuko mwenye kuweza kuondoa hiyo hali. Ndio unakuta watu wengine wanaenda, anaenda ati anajinyonga, amemaliza ati amalize. Huwezi kuimaliza, imekushinda. Pelekea mtu mwenye kusema lete kwangu nikupumzishe. Haleluya. Ili nafsi iweze kupumzika, kwa sababu mizigo ni mizito, imelemewa. Haleluya. Na njia iko. Yesu anasema yeye ndio njia. Haleluya. Ndio maana dunia watu wamejipeleka, wengine wanaenda ati anasema wacha aende aingie kwenye mihadarati, akunywe huko atulie, aende alewe atulie. Hakuna, iko pale pale. Njia ni Yesu Kristo. Njia ni Yesu Kristo peke yake. Sio hizo njia zingine utajaribu, lakini haziwezi kuondoa. Zitatuliza, lakini ukivua macho tena iko bado. Zinatuliza ukiwa soba, iko tayari. Lakini mwenye kuweza kuondoa once and for all, it's our Lord Jesus Christ. Anaondoa na anamaliza. Haleluya. Unakuwa vizuri. Amemaliza, unakuwa huru, kwa sababu yeye ndiye wa kukuweka huru. Akiondoa anamaliza, unakuwa huru. Unakuwa na sababu ya kumtukuza, unakuwa na sababu ya kumuinua, unakuwa na sababu ya kusema Yesu ni Bwana, nimekuona ukinipa tulizo la nafsi yangu. Hello. Yes. That's the truth of the matter. No, our souls have some burden. Burden somewhere. It doesn't matter where, but the time has come. And the time is now. Our Lord Jesus says, let's take it to him. Because we tried with our own minds, our own style, our own system, but it is failing us. That's why we have that burden in our soul. Let's take it to our Lord Jesus Christ. And let's, because he will make us free. Tutakuwa free from that burden. Hallelujah. Amen. Hallelujah. You can just stand up now.